Sema amen, amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii dhambi au kifungo cha laana kupitia kitovu au asili kilimkumba Daudi. Amepakwa mafuta mara tatu, ila yeye dhambi inamkumba kwa sababu ya mazingira alikozaliwa. Kwa hiyo ukigundua siri hii, unajiombea mwenyewe, unaombea na uzao wako. Haleluya. Hebu tuangalie pale kwenye Zaburi ya 51, kuna kitu nitakufundisha hapo. Kuna kitu utaona Zaburi ya 51. Zaburi 51. Zaburi 51. Rasha katarababa. Zaburi ya 51 ni Daudi anaomba toba kwa sababu ya kuzini na mke wa askari. Anasema, E Mungu nirehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi yangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Nataka urudie mstari wa 5 pale, anasema tazama, naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ina maana mama yake alimchukua mimba hatiani, aliumbwa katika hali ya uovu, nje ya ndoa, watu wanazini, akaingia. Kwa hiyo ile dhambi ya asili wakati anaumbwa pale, anakuja nayo wakati mama yake anakutana na baba yake katika hali ya uovu. Kwa hiyo hiki kifungo anazaliwa nacho kama asili, na huyu amekitoa kule kwa Boaz. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea nacho hapa, anatubu kivyake vyake yeye mwenyewe, haja include uzao wake, kinakuja kinamkumba mtoto wake Suleimani. Anazina wake 300, anaoa wanawake 700, alafu anazini na 300 michepuko. Ni kwa sababu gani? Ya kifungo cha laana au kifungo cha asili au cha kitovu. Tuliona jana kwenye habari za Ezekieli, kitovu akijakatwa, kitovu chako cha asili akijakatwa. Ndio maana wengi anakuwa ameokoka ila ni muongo, ameokoka ila bado ni muongo. Huyu Daudi ameokoka, amepakwa mafuta na ni mtumishi ila amezini. Kumbuka hilo. Au nashangaa ameokoka ila ni mwizi, anaiba. Wengi tunawaona, ukitaka kumwelimisha anakujia juu, yaani anakujia juu, anakasirika, bado na kifungo cha nafsi cha kukasirika. Sidhani kama unanielewa Neema. Kifungo chako cha kabila, hasira, kabila lina hasira. Kwa hiyo ukiona unakasirika, bado unahitaji kufanyeje? Kurejea mbele za Yesu, niondolee hiki kifungo cha kabila yangu. Au kabila fulani lina sifa, linapenda sifa au majivuno. Unatakiwa urejee kwa Mungu kwamba hiki kitanisababishia madhara. Au kabila fulani ni uchawi, roho ya uchawi. Uwezo ukasikia mchawi maarufu kutoka Arusha. Au mchawi maarufu kutoka Dar es Salaam. Utasikia Lindi, Mtwara au Kigoma. Kwa hiyo ni kifungo cha kabila. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ukasikia mshamba kutoka labda mkoa fulani, utawasikia sehemu fulani. Ni kifungo cha kabila ambacho hutakiwi kukasirika, unatakiwa kwenda mbele za nani? Za Yesu. Ndio maana Yesu alikuja ili avunje hizo laana. Amen. Unashangaa ukoo fulani ni umaskini tu, akigusa chochote ni umaskini. Ni kifungo cha asili. Unashangaa kabila fulani au ukoo fulani ni washirikina. Amen. Au ni ibada za mizimu au za sanamu. Ni kifungo cha laana ambacho ni asili yako. Ndio maana unashangaa mtu amempokea Yesu, ameokoka, ila bado kinamfuatilia. Anahitaji hatua ya ukombozi.
Amen. Au mtu yuko kwenye ofisi ana heshima zake, mapepo ya mizimu ya asili inamfuatilia. Amesoma, yuko vizuri, ana heshima zake, ila mapepo yanamfuatilia. Pepo la uzinzi la ukoo linamfuatilia. Hawezi kutulia kwenye ndoa, hawezi kudumu na mwanamke mmoja au mwanaume mmoja. Baba yako Daudi, unaona kilichomkumba. Anasema nalizaliwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ndio maana na mimi anajitetea mbele za Mungu, ndio maana mimi nimezina yule mwanamke na akamuua mume wake ili asigundulike, lakini kinamfuatilia. Utajichunguza mwenyewe, ni kifungo gani cha ukoo wenu kinachokufuatilia, au ni kifungo gani cha kabila lenu, eza Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa, Wagogo, Wasukuma au Wabishi. Ni watu gani wale Wabishi? Waha au Wakuria. Ni kifungo gani cha Kikuria kinakufuatilia ambacho kinakuharibia haki mbele za Mungu? Ijapokuwa we ni mtu wa Mungu, ila kimekunasa. Huyu Daudi ni mtu wa Mungu, ila kimemnasa. Kwa sababu gani? Hajafanya ukombozi. Na hapa amejitetea mwenyewe, hajainclude uzao wake. Kilimkumba Kaini, Lameki naye akaua. Bwana Yesu asifiwe. Utakula kwa jasho. Kilimkumba Adam na wewe unakuwa included. Yesu alikuja kurudisha ile mamlaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunaanza kukikataa hicho kifungo cha kabila, kifungo cha ukoo. Tunaanza kukikataa. Sema, e Yesu, kwa damu ya Yesu nakikataa kifungo cha kabila langu la Wahaya, cha kabila langu la Wanyakyusa, cha kabila langu la Wahee, cha kujinyonga. Nakikataa hicho kifungo kwa damu ya Yesu. Nakikana, nakikana kitovu changu chochote kilichopelekwa kwenye uganga, na kikomboa kwa damu ya Yesu. Nakomboa nafsi yangu dhidi ya laana ya ukoo, laana ya kujinyonga, laana ya kuiba, kifungo cha kuiba, kifungo cha kuzini, kifungo cha kuoa na kuacha, kifungo cha kuzaa nje ya ndoa. Ninakikataa kwa damu ya Yesu. Ninakikataa kifungo cha kuzalishwa nyumbani bila kuolewa. Ninakikataa kwa damu ya Yesu. Ninakikataa kifungo cha kuiba, kifungo cha kuzurumu, kifungo cha kuzurumu, kifungo cha ufisadi. Ninakikataa kwa damu ya Yesu. Kifungo cha laana nakikataa kwa damu ya Yesu. Hicho kifungo nakikataa. Hebu kikatae mwenyewe kwa dakika 5 hapo. Kikatae kwa damu ya Yesu. Sema nakikataa. Rashaka papa la baba rasata. Ita damu ya Yesu. Rako shanda kabarabasata. Riko shaka barababa. Naita damu ya utakaso. Imeandikwa, tazama damu ya mwana kondoo imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Rako shaka barabasata. Imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuketisha katika mkono wa kuume mwana pendo lake, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Naita damu ya ukombozi, naita damu ya mkombozi, naita damu ya ukombozi. Najitoa kwenye kifungo cha kabila langu, najitoa kwenye hicho kifungo cha kabila, najitoa kwa damu ya mwana kondoo, najitoa kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha ukoo wetu, najitoa kwenye kifungo cha kuabudu mizimu, najitoa kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha matambiko, najitoa kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha ulevi, najitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Najifungua leo, najifungua kwa damu ya Yesu. Hebu jifungue. Najifungua, najifungua kwenye kabila la umaskini, najifungua kwenye kifungo cha umaskini. Najifungua, najifungua kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha kutokuzaa, najifungua kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha kutokuoa, najifungua kwa damu ya Yesu Kristo kwenye kifungo cha kutokuolewa, najifungua leo, najifungua leo, najifungua leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, najifungua. Imeandikwa, jifungulie vifungo vya shingo yako ewe binti Sayuni, jifungulie vifungo vyako ewe unayenisikiliza, jifungue kwenye hicho kifungo, jifungue kwa damu ya Yesu Kristo, jifungue sasa, jifungue sasa, wekwa huru, wekwa huru kwa damu ya mwana kondoo, ukawekwe huru kwa damu ya Yesu Kristo, ukawe huru sasa kwenye kifungo cha kabila, kwenye kitovu cha asili yako. Rashaka paparabasata, komboa kitovu chako, komboa kitovu chako kwa damu ya mwana kondoo. Yamkini wamekiwekea dawa, yamkini walienda kukitambikia, yamkini walikizika, wakatamka laana juu yako, wakatamka mizimu juu yako. Leo jikomboe kwa damu ya Yesu, jikomboe kwa damu ya mwana kondoo, jikomboe. Riko shaka barabasata, riko ndaka barabasata, riko shanda barabasata, riko ndaka Marabashata laka nyambarabasata yandoli na marabasaka pashete riko marabasata rabashata riko ndaka marababasata. Jikomboe leo rako pasata rababa riko ndaka bashata rababa riko saka mashanda rabasaka riko ndaka marababasata. Jifungue leo, jifungue shandoko saka barabasata riko ndaka barabasata. Jifungue kwenye kitovu cha asili, jifungue kwenye mizimu yao raka pasete. Ikataa, ikataa, kataa mizimu ya ukoo wako, kataa, ikataa, ikana, kana, kana rako shanga rabasate riko ndaka marabasata rabashete riko ndaka marabasata. Ikana hiyo mizimu liko ndaka marabasata liko shandaka marabasata liko ndaka marabababa yandoli na marabasaka baraba. Inaikana mizimu ya ukoo, na ikana mizimu ya ukoo, na ikana kwa damu na kondoo, majini ya ukoo na yakana rako shandaka marabasate liko ndaka marabababa riko ndaka basata yandoli na maka marabasata liko ndaka marabababa liko ndaka marababasata kababu yandaka popo lina bababa rika marababa. Kifungo cha ulevi na kikataa, kifungo cha ulevi na kikataa kwa damu mwana kondoo shandaka marabasata. Kifungo cha sanamu na kikataa kwa damu na kondoo. Imeandikwa ikimbieni ibada ya sanamu, imeandikwa ikimbieni zinaa liko shandaka marasata. Kimbia ibada ya sanamu, kataa kifungo chao raka baba baba. Kifungo cha mababu cha kurithi ulevi, kataa kifungo cha bangi, kataa kifungo cha uchawi kinachokufuatilia kupitia jina, kikataa hicho kifungo kinakufuatilia kupitia matambiko, kinakufuatilia kupitia chale, kataa hicho kifungo raka barabasata rabashete liko ndaka marababasata liko ndaka barababaseti kamarianda rababa liko ndaka bashata kataa.